Asifiwe sana. Na mimi nimeguswa sana kwa ukarimu wenu. Naamini kile kilicho ndani yenu, Mtume Paulo alisema kwamba ile nia mlio nayo na mwendo mliouanza mumalize mpaka Yesu atakaporudi. Lakini kuna fungu moja linasema Luka 14 na mstari ule wa 14 linasema kwamba, kwa kifupi tu kwamba ukisoma utagundua zaidi, hatuna cha kuwalipa, mtalipwa siku ile. Sina mengi zaidi.
Amina. Mimi ndio sina la kusema kabisa. Sijui ndio kwa sababu hiyo umeanza kulipiza kisasi. Maana mimi niliwapa kitendawili kikawashinda, na nyinyi mmenitegea kitendawili kwa bahasha hii. Nakirudisha kitendawili changu kwenu. 0 7 5 5 8 5 6 3 9 6. Mmeipata hiyo? Vodacom, kazi ni kwako. Nitumie tu fursa hii kwa ufupi kuwashukuruni sana kanisa la Yordani kuthamini kwamba hata mimi ningali nipo. Mimi ni nani kushiriki mkutano huu? Kiuhalisia mimi sikuwa mhudumu, ila nimehudumiwa sana. Ninyi hamwezi kujua. Wale akina mama kwa kweli nyevila mkila viki pamilau mkutugosekesulu mwilula nigului vavika. Wamevumilia baridi asubuhi, jioni kadhalika, waume zao walikuwa wa mwisho kupata huduma zao. Tuna maana ya huduma ya chakula mlafi kapata. Tunawashukuru sana kwa kweli, Mungu awabariki. Mlichotufanyia ni kikubwa. Hata nikirudi mama atajua nilikuwa natunzwa na watu. Nina haki ya kuwashukuru, nasema Mungu awabariki. Kanisa la Yordani kwa ujumla, Mungu awabariki kwa kile mlichotutendea. Tumeishi vizuri kwa amani. Ujumbe wangu wa mwisho ni huu. Mafungu ya Biblia wenzangu wamesema leo mengi. Tukisema mengi mno mwisho mtavimbiwa. Neno langu la mwisho ni hili. Kanisa la Yordani pamoja na waumini wapya mliojiunga na kanisa hili leo, naongea kwa lugha ya asili, mugendela kuludodi kuluka kululadeni.
Simu mimi nimewaacha hewani, maana amenikumbusha rafiki yangu. Kwa hiyo namba yangu ya mawasiliano, mimi huwa nina maombi sana, hata kama una shida mimi huwa najitabisha na wewe uniombee. Sasa kama kuna tatizo tunawasiliana. Mimi namba yangu ni 0766 863 468. Ukinipigia hapo ninapatikana. Yaani tuendelee kuwasiliana shida zote za kiroho, za kimwili. Hii ni jamaa moja katika ufalme wa mbinguni.
Na mimi sikutaja namba zangu za simu. Hebu wote tuseme 20. Alafu sema tena 20. Alafu sema 21. Pale mwanzo unamalizia 0754. Si imeeleweka hiyo? 0754 20 20 21. Kwa watu wa Voda. Watu wa Tigo sema 005. Sema tena 005. Yaani hivyo hivyo 005 005. Mwanzoni ni 0677. Yaani Tigo kama una shida usitume message kwenye Tigo, haipokeagi message. Tuma kwenye Voda. Tigo kama una shida unaweza ukapiga au ukabipu na namba yako ya Tigo nikakupigia. Ila Voda sitaweza kukupigia. Andika message nitakujibu. Bwana awabariki.
Yeah, jamani, mnasemaje sasa kwa ujumla wa maneno haya ya mwishoni kabisa ya watumishi hawa? Asante sana. Basi wakiwa wamesimama hapa hapa, unajua Mfilinge pale kwenye kitengo chake alichokuwa anafanya ameshamaliza, maana ni mojawapo ya majukumu aliyokuwa akiyafundisha kwenye somo lake. Na sasa tuendelezee pale pale. Jamani, akina mama wale waliokuwa wakiwahudumia wageni wetu hawa, naomba msimame, alafu mpunge tu mikono mahali mlipo. Haleluya! Hawa ndio wale amesema mkufunzi wa Kaya na Familia, walikuwa wanachelewa hata kupika nyumbani kwa sababu ya rafiki zetu hawa, lakini wakituwakilisha wote. Amina jamani. Ya baada ya hapo ninawashukuruni wengine wote, wageni kwa wenyeji, kwa namna mlivyoona umuhimu wa mkutano huu na mkaona ni wa muhimu hata kuacha shughuli zile zingine zote tukahudhuria hapa kwa muda wa majuma yote mawili. Na naamini kama ambavyo wimbo wa yule dada Sara wakati anatuaga alisema tulikuja watupu, lakini sasa tunatoka tuko watupu, tumeshiba, eh? Basi Mungu awabariki kwa kujali kwenu huko, na hata wale wageni wetu waliotembelea leo tu, Mungu awabariki. Naamini hamkuja jinsi mnavyotoka jioni ya leo, lakini nikidumu kuwachosha kidogo, si zaidi ya dakika 3. Jamani, kuna rafiki yetu Nasra amesema anatamani aseme maneno machache wakati huu. Nasra, nakualika angalau utumie dakika 2-3 hapa useme hicho ulichokusudia kusema, ndipo nitawaruhusu rafiki zangu hawa, maana tutakuwa sasa ndio tunaagana tuihuma kwiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kazi ya Bwana. Wanaonijua wanyoshe mkono. Be? Wanaonijua nyosheni mikono. Ambao hawanijui, hao nilikuwa nawataka hao wamoja tu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimejua Sabato. Haleluya. Na usichekelee kwa kuwa umeijua Sabato kukaa nayo ndani ya moyo wako. Haleluya. Kwanza naona nina shida, yaani bora hata nisingeijua tu, yaani nikae tu nyumbani nilale. Haleluya. Kwa sababu ukishaijua Sabato ukakaa nayo ndani yako, hata ukifa yule aliyekuwa jirani yako Usijihesabia kwamba mimi niliokoka muda mrefu. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wa nini? Kwa hiyo mimi hata kama nimeokoka leo, utashangaa kesho nakufa. Wewe ambao umeokoka miaka iliyopita ikawa ni kuni kifumbikio kidogo kidogo, yaani tofauti na baba. Haleluya. Kwa kweli yani huu ni mzigo, yani tuliopewa wote ni mzigo, yani hii Mafinga ni uwanja ujae hadi huko nje watu watangazie injili. Haleluya. Ni hilo tu, yani kwamba yani usifurahie sabato uliyoijua ukakaa nayo moyoni, ni mzigo. Tena huo ni mfano. Haleluya. Haleluya. Yaani yapo mengi sana. Mfano kwenye mavazi nashindwa hata kuelewa. Haleluya. Hivi nishawahi muuliza mchungaji mmoja katika kanisa la Mgolani, nikamuuliza kwamba hivi sisi tunahukumiwa kimavazi? Kwa nini mtu anakuja kanisani amevaa shati linaishia humu, yani kibega hivi, yani kinaishia hivi, na sketi mpasuo? Mimi japo nilikuwa sijaamini sabato, ila nguo zangu kama mnavyoziona. Haleluya. Ndivyo nilivyokuwa, hata sijawahi suka. Haleluya. Yaani sijawahi jua kutoboa sijui sikio, yaani sijawahi. Najua ni Mungu alikuwa ananiandalia ili hata kama naihubiri injili wasiione hata alama ya shetani. Haleluya. Wasiione hata alama. Haleluya. Nilishawahi tunza nywele miezi mitatu. Kitendo cha kuanza tu kusuka na kukaa, nikaona umbea huu siwezi nikausikiliza. Naenda saluni nikakuta umbea kule. Anasema mume wa mtu, sio anasema ni wewe mume wako, hata kama anafanyaga nini, akisema mume wangu yuko na hivi, wewe sema mume wangu mimi ananipenda sana. Hata kama mmepigana jana, wewe sema yani umesemaje? Anafanya hivi, yani jana sio amefanya hivi, anasema una taabu. Hivi zidi tu kwenye maombi. Hata kama wewe ndani jana hujala, anasema ni mimi humu ndani kuna chips kuku. Haleluya. Mimi kabla sijawahi nilikuwa nasema kuna kitimoto huku ndani. Haleluya. Kuna kitimoto, anajua huyu ana maisha mazuri kweli. Haleluya. Mimi yani kila jambo, yani kwanza amepata taabu sana huyu Nzali. Yani Nzali kwa kweli amepata taabu sana. Kila anachoongea anataka neno. Yaani usimkubali mtu kimdomo mdomo, haleluya. Yaani usikubali mtu, yaani saizi na yaani nikipata hela niende hata kwa mchungaji wangu yule aliyeniongoza sala ya toba nikaokoka, aliyeko kanisa ya Kipentekoste Mgola, haleluya. Nikifika pale nimeshika Biblia, anasema ewe mwana mpotevu. Namwambia mimi sio, mimi nilikuwa ni mhubiri, namwambia katika kivijana, nikamwambia nitamwambia sauti ya kwanza, nitamwambia mimi sio mpotevu, ila najuta kwa nini nilipoteza muda wangu kuyahubiri maneno ya uongo. Haleluya. Nitamwambia hivyo tu, nitamwambia najuta kuupoteza muda wangu kuyahubiri maneno ya uongo. Hata kama mmeniongoza sana mkanibatiza katika kisima, kama mmejiengeshea ni ishara za kufika mbinguni hizo kwa kuvunja amri, naambia Bwana, mimi nimezitii amri, nimeokoka, nimebatizwa, nimeuzika utu wa kale, nipo na utu mpya. Haleluya. Kwa hiyo mimi hata yani usiseme hivi mimi atasemaje mchungaji wangu tukikutana mle njiani. Yaani wewe mkikutana mwambie yani najuta kwa kupoteza muda. Hata wewe unapoteza muda tu. Naomba tu iamini siku ya Sabato yaishi. Akiendelea kubisha lete andiko. Yaani wewe pigana shetani kwa andiko. Akisema imeandikwa na wewe unasema imeandikwa. Haleluya. Hicho tu akisema imeandikwa, yaani kweli poleni kwa kuijua Sabato. Itangazeni injili ya Bwana. Haleluya. Poleni, yani kwanza poleni. Yaani msiweke moyoni mwenu, itangazeni zisije zikawa kuni na kifumbikio. Nyinyi mtakuwa ni kuni kila kifumbikio.
Jamani, mnasemaje kwa ujumbe huo? Alikuwa ni Nasra. Jamani, nafikiri Nasra tutamtafutia muda mzuri ili akamilishe. Ana ushuhuda mwingi na mrefu, na kwa kweli ushuhuda wake unagusa, na kwa namna hiyo na mapema kabisa nafikiri itatakiwa tuandalie kabisa ujumbe tuupate wa kutosha. Ubarikiwe sana Nasra. Tunamwandalia.